Baada ya kila mmoja kusubiri hatima ya timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, kwamba watakuwa kwenye kundi la aina gani kwenye upande wa AFCON ambayo itafanyika kule Ivory Coast. Sasa ni rasmi, nipende kuambia tu kwamba tayari makundi yapo wazi, yani makundi kwenye upande wa timu ya taifa, yani kwenye upande wa AFCON. Na hivyo timu ya taifa ya Tanzania tushafahamu wapinzani ambao tupo nao kwenye kundi moja. Nakumbuka kwamba kabla sijakutajia hapa kundi, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa kwenye upande wa kundi la timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Kwenye upande wa timu ya taifa ya Tanzania tumepangwa kwenye Group F. Sasa kwenye upande wa Group F tumepangiwa na nchi ya Morocco. Moja ya taifa gumu kwelikweli, tunafahamu kwa upande ambavyo walivyo Morocco. Moja ya timu ya taifa ambayo tunafahamu namna ambavyo ilivyo. Ni moja ya taifa ambalo ukitaja kwenye ukubwa kwa Afrika, hawa ni wakubwa kwelikweli, kwa sababu wao waliweza kufika pia hata kwenye nusu fainali kwenye upande wa kombe la dunia. Kwa hiyo Morocco tupo nao kwenye kundi moja, yani kwenye Group F. Kwa hiyo kwa upande wa Tanzania wataona ni namna gani ambavyo tutakavyocheza na Morocco, tutakavyokwenda kupambana. Lakini pia kwenye grupu hilo la F tumepangiwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunafahamu huko ndiko kwa Fiston Kalala Mayele, Henock Inonga Baka. Hawa ni baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakiitwa kwenye timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wanacheza kwenye ligi yetu ya Tanzania. Hivyo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wao walikuwa kwenye upande wa poti 2, moja kwa moja tumepangiwa kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo fahamu kabisa kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tutakuwa nao kundi moja. Lakini pia sio Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tu, bali timu ya taifa ya Zambia. Clatous Chota Chama. Tunafahamu pia amekuwa akiitwa mara kwa mara kwenye upande wa timu ya taifa ya Zambia. Huko akina Ralph Bwalya, kina Patson Daka, hiyo ndio timu yao ya taifa. Kwa hiyo Zambia na wenyewe pia tumepanga nao kwenye kundi moja, ambapo kwa upande wa Zambia walikuwa kwenye upande wa poti C. Kwa hiyo kundi lipo namna hiyo. Morocco, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Zambia pamoja na Tanzania. Kwa upande wako, kwa namna ambavyo kundi lilivyo, unatoa nafasi gani kwa upande wa Tanzania? Je, kuna uwezekano wa kuqualify na kwenda kwenye hatua inayofuata ama mambo yanaweza kwenda tofauti? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Shukran.